Station. Hapa nipo katika kijiwe cha station ambako unavyoniona nina Isaac pamoja na Nasoro.
Mnatuchanganya sana nyinyi.
Huku kuna unyama unyamani, kule kuna wananchi wanazungumza wanachokijua wao. Isaac, nianzie kwako, kwema?
Eh bana, kwema.
Uzima wa afya?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, uzima upo na ndio maana tupo hapa station.
Nasoro, kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunijalia baraka tele kuamka mpaka wakati huu kuwepo hai.
Wana ya Simba kwema?
Eh bana, wana Simba kwema. Tena kwema kabisa. Wameamka akiwa na furaha, amani, maisha yanaendelea, watu wanakula bata.
Wana Young Africans kwema?
Wema na watu wapo na wanaendelea kuishi. Wema wapo watu na watu wanaendelea kuishi kama kawaida na mazingira yao yanakwenda.
Naam, tuanzie hapa. Ngoja nianzie kwenye Jumamosi. Jumamosi ilikuwaje bwana Nasoro? Dakika 90 zinatamatika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Young Africans 0, MC Alger 0. Gusa achia.
Gusa achia twende kwao, haina shida na itaendelea kuwepo. Gusa achia twende kwao. Siku ya Jumamosi uwanja wa Benjamin William Mkapa, timu yetu ilifika na ilishuka pale uwanja wa Benjamin na mechi tulicheza. Baada ya kucheza mechi tumetoka sare ya bila kufungana. Kwa hiyo tumeaga mashindano, haina shida yoyote.
Bwana wameaga.
Mwendo wameumaliza. Mwendo wameumaliza. Heshe.
Mlitarajia hiki kukiona kwao?
Hiki tulikijua kwamba mwendo unakwenda kuishia pale. Gusa achia tutoke makundi.
Gusa achia toke makundi kutoka kwa wapinzani wenu.
Ujue uzuri wake mashabiki wa Simba wanavyowafurahia mimi kuna kitu kimoja. Wapo kama sigara kali, wanageuka huku wanawashwa, huku wanawashwa. Kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wanasema yote mashindano ya kafu. Ila leo baada ya kutoka Yanga wanakubali yale mashindano makubwa. Ndio ukitaka kujua akili zao zipo feli ya hapo.
Eti kweli hiyo?
Bana, hata mwanangu wa mtoto wa miaka 5 na mwanangu ana umri wa miaka 5 anajua kwamba mashindano ya klabu bingwa ni makubwa, mashindano ya shirikisho ni madogo.
Kwa hiyo mnaungana nao hiyo kauli yao.
Kwani kuna ubishi katika hilo? Kaka, hilo ni jambo ambalo nimekwambia hata mwanangu anajua, mtoto wa miaka 5. Sasa yeye anasemaje wana Simba? Kama mtoto wa miaka 5 anajua, itakuwaje mimi au mwingine asijue? Hilo tunalitambua shehe.
Bwana, robo finali si
Kundi gani limesoma hivyo?
Msikia huko.
Bana, ni hivi, nielewa. Nasema hivi. Simba tulipocheza robo finali ya kwanza tumeanza kucheza 18 19 ya klabu bingwa. Ile miaka 4 ambayo tuliokwenda kucheza mashindano yale, sio lengo ilikuwa na nia ni kwenda kufanya nini? Kutoboa kwenda nusu finali, kwa sababu tulikuwa na timu, tulikuwa tuna watu sawa. Lakini unaangalia wakati huo tulikuwa tunakutana na timu ambazo za aina gani na za namna gani. Lakini baada ya hapo tumekuja kusafisha asilimia kubwa ya Simba, wachezaji wengi wetu tuliokuwa nao misimu ile minne ambayo tunachukua back to back kwa ubingwa wa ndani tuliwaacha kwa asilimia kubwa. Tumekuja kusafisha na wengi wengine wako kwao. Sasa tumekuja kutafuta kuchukua nani vijana wapya, kwa maana ya kwamba tunatengeneza nini timu 24 25. Nazungumzia 24 25, sizungumzii miaka minne iliyopita. Nazungumzia 24 25 ambao tunashiriki shirikisho. Sawa. Sasa katika 24 25 wachezaji walioko wengi wengi ndio ambao hawajacheza mashindano haya kwa muda mrefu. Leo ukizungumzia Ahoua, Ahoua ndio mara yake ya kwanza anacheza mashindano haya, hakuwahi kuyacheza.
Kina Karabu Shamu.
Sijui maeneo kina Karabu Chamu. Sawa. Sasa safari hii tunatengeneza timu na tunatengenezea wapi timu? Tunatengenezea katika mashindano ya shirikisho ambayo hayana nini? Hayana pressure. Ndio maana nimesema sisi kweli tumefeli, tunacheza mashindano ya chini. Wewe umecheza mashindano ya juu yenye hadhi ya CAF. Ndio maana inaitwa nini? Klabu bingwa. Tunakubali. Sasa wewe ambaye ulikuwa unacheza mashindano makubwa ambayo msimu uliopita umecheza robo finali, msimu huu umetoka, maana yake kwenye consistency ile ambayo tuitegemea uende nao umetoka. Sasa maana yake ni umefeli. Mimi acha niendelee kucheza kushirikisha na ninamwambia Nasoro ili alichukue. Mimi tutakwenda kuleta kombe la Confederation hapa. Yaani sio medali, tunakwenda kulileta kombe hapa. Yaani hili ndio alichukue. Alafu sasa yeye anasema mimi nina deni. Sasa wao ndio watabaki na deni mara mbili. Maana si finali tulishafika. Finali tulishafika. Sawa, ya mashindano ya CAF. Hii tunakwenda finali ya pili. Na safari hii brother, tunakwenda kuleta kombe la Confederation hapa.
Kwa hiyo ukifika finali unajifunza.
Wao ndio watajifunza kwa sababu mimi naenda kuleta ndoo.
Wewe mara ya station. Hapa nipo katika kijiwe cha station ambako unavyoniona nina Isaac pamoja na Nasoro.
Mnatuchanganya sana nyinyi.
Huku kuna unyama unyamani, Kule kuna wananchi wanazungumza wanachokijua wao. Isaac, nianzie kwako. Kwema?
Bana, kwema.
Uzima wa afya?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, uzima upo na ndio maana tupo hapa station.
Nasoro, kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunijalia baraka tele kuamka mpaka wakati huu kuwepo hai.
Wana ya Simba kwema?
Bana, wana Simba kwema. Tena kwema kabisa. Wameamka wakiwa na furaha, amani, maisha yanaendelea, watu wanakula bata.
Wana Young Africans kwema?
Kwema na watu wapo na wanaendelea kuishi. Kwema wapo watu na watu wanaendelea kuishi kama kawaida na mazingira yao yanakwenda.
Naam, tuanzie hapa. Ngoja nianzie kwenye Jumamosi. Jumamosi ilikuwaje bwana Nasoro? Dakika 90 zinatamatika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Young Africans 0, MC Alger 0. Gusa achia.
Gusa achia twende kwao, haina shida na itaendelea kuwepo. Gusa achia twende kwao. Siku ya Jumamosi uwanja wa Benjamin William Mkapa, timu yetu ilifika na ilishuka pale uwanja wa Benjamin na mechi tulicheza. Baada ya kucheza mechi tumetoka sare ya bila kufungana. Kwa hiyo tumeaga mashindano, haina shida yoyote.
Bwana wameaga.
Mwendo wameumaliza. Mwendo wameumaliza. Heshe.
Mlitarajia hiki kukiona kwao?
Hiki tulikijua kwamba mwendo unakwenda kuishia pale. Gusa achia tutoke makundi.
Gusa achia tutoke makundi kutoka kwa wapinzani wenu.
Ujue uzuri wake mashabiki wa Simba wanavyowafurahia mimi kuna kitu kimoja. Wapo kama sigara kali, wanageuka huku wanawashwa, huku wanawashwa. Kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wanasema yote mashindano ya kafu. Ila leo baada ya kutoka Yanga wanakubali yale mashindano makubwa. Ndio ukitaka kujua akili zao zipo failure hapo.
Eti kweli hiyo?
Bana, hata mwanangu wa mtoto wa miaka 5 na mwanangu ana umri wa miaka 5 anajua kwamba mashindano ya klabu bingwa ni makubwa, mashindano ya shirikisho ni madogo.
Madogo. Kwa hiyo mnaungana nao hiyo kauli yao.
Kwani kuna ubishi katika hilo? Kaka, hilo ni jambo ambalo nimekwambia hata mwanangu anajua, mtoto wa miaka 5. Sasa yeye anasemaje wana Simba? Kama mtoto wa miaka 5 anajua, itakuwaje mimi au mwingine asijue? Hilo tunalitambua shehe.
Bwana, robo finali.